Klabu ya Posta hiyo. Upande mmoja wafanyikazi wamegoma, upande mwingine klabu yao wanafanya vyema kabisa na wanaongoza kwenye ligi ya taifa hapa nchini. Tukiachana na hayo, maandalizi ya mbio za marathon ya Iten yameshika kasi. Washiriki wakuu kwa ushirikiano na kaunti ya Elgeyo Marakwet wamesema kwamba wapo tayari kwa makala ya pili ya mbio hizo. Wanariadha wamehimizwa kuendelea kujiandikisha ili kuweza kushiriki. Mbio hizo zitaandaliwa katika sehemu ya Iten mnamo tarehe 12 mwezi huu wa Novemba.
Our marathon for both women and men. We have the 10K, men and women. The two races are very competitive. The marathon winner will have a 1 million Kenyan shillings grand prize. And the 10K will be 100,000, 75 and 50 to the third position. What is unique with the Iten International Marathon is that we are paying up to the position 20, meaning we are going to do 20 athletes per race, per category, bringing us to 80 athletes.
Iten is an international marathon. We have put all the mechanism in place. There will be no imposters. There will be no and other people want to use an orthodox means. We have put everything in place. All our technical officials are set for that particular day.
Basi mtazamaji, kufikia hapa tunatamatisha taarifa za KTN leo. Asante sana kwa kutazama. Kwenye muda usio mrefu, mwanahabari mwenzangu Noah Kipkemboi anachukua mahojiano ambayo